Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu Waislamu, jambo pekee ambalo kwamba kila mmoja analihitajia ndilo nitakaloligusia katika khutba yangu hii. Binadamu wote mahangaiko yao ni kuwa wanalitafuta jambo hilo, na majini wote pia wako na haja na jambo hilo. Haijalishi dini ya mtu ilivyo, lakini kila mmoja anatafuta kitu hicho pekee, kitu ambacho kwamba kinaitwa saada, kitu ambacho kwamba kinaitwa happiness, kitu ambacho kwamba kiuhalisia ni utulivu wa moyo. Kila mmoja anahitajia kitu hicho. Maskini walidhania ya kuwa wenye mali zao ndo wana furaha, kwa sababu wanachokitaka wanakipata. Lakini tukiwaangalia wenye mali utapata maskini yuko na furaha kushinda mwenye mali. Maskini jaani huenda akang'orota na usingizi mzuri akapata, lakini tajiri katika chumba kizuri yuwatafuta usingizi lakini hapati. Wengine wakadhania kuwa na watoto ndio kuwa na furaha, lakini baadhi ya wale waliopata watoto wanajuta kwa nini wamezaa. Bali mara nyingine Allah anaweza kukupatia mtoto ikawa ndo mwanzo wa adhabu yake kupitia mtoto wako. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Isikuvutie wewe na kukushangaza wewe Muhammad mali yao na watoto wao, sio lengine, Allah ametaka kuwaadhibu wao kupitia mali zao na watoto wao. Wengine wakadhania kuwa na saada ni kuweza kuwa na cheo fulani, lakini hawa wote wamekosea. Na vijana wengi wakadhania saada na furaha ni pale watakapomuasi Mola wao. Na hapa ndipo nasema kwa masikitiko, hata leo ukija katika harusi zetu haziwezi kuwa na furaha iliyofana mpaka pale harusini watu watakaposhindana kumaasi Mola wao. Hata harusi zetu zinaanza na laana, zinaanza na ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, na ukisema utaambiwa hii ni harusi wala sio matanga. Na hizi ndo hoja za wengi. Sasa leo tunajiuliza swali, ni kitu gani kitatupelekea sisi kuweza kuipata furaha? Sina shaka ya kuwa wengi katika msikiti huu kila mmoja ana dhiki zake, kila mmoja ana mikosi yake, kila mmoja ana balaa zake, na kila mmoja anatafuta ni njia gani atapata utulivu, atapata furaha, atapata happiness katika dunia hii. Wallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia hali kufunga jiwe katika tumbo lake, kuziwia mgongo wake ili upate kuimarika kwa wingi wa njaa aliyokuwa nayo. Lakini njaa iliyomsibu haikumfanya yeye akose utulivu wa moyo, haikumfanya yeye akose furaha moyoni mwake. Alikuwa akilala juu ya mkeka hadi athari ya mkeka yapatikana katika mwili wake, lakini pamoja na hivyo ilikuwa yuko na furaha kupita maelezo. Je, siri ni ipi? Je, kulikuwa na nini? Je, ni kitu gani tulichokikosea sisi? Na masikitiko makubwa, tunahitajia tuishi na furaha wakati matendo tunayoyafanya yanamghadhibisha Mola wetu. Vipi tutaishi na furaha? Naanza na kuelezeni hadithul Qudusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipokea hadithi hii kwa Allah tabaraka wa taala. Allah amesema, la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantakilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Hawi mja katika waja wangu kwa jambo ninalolipenda mimi, kisha aache ninalolipenda mimi afanye ninalolichukia, Na linalo nighadhibisha mimi, isipokuwa na mimi nitamtoa kwa hali anayoipenda, nimpeleke kwa hali inayomchukiza na isiyomridhisha. Kwa hiyo mimi na wewe kwanza tuhesabu nafsi zetu, hali tuliyokuwa nayo Mola wetu anaifurahia, mambo tunayoyafanya Allah tabaraka wa taala afichiki na chochote, anayajua. Je, yamfurahisha ama yamghadhibisha? Ndipo tutapata jibu kwa nini tunaishi katika dunia hii bila ya furaha. Maulama walipokuwa wakiongelea sababu zitakazotupeleka sisi tufurahike, wameweza kueleza mambo mengi sana, na wakatufahamisha mwenye furaha ni nani, na wakaeleza maneno mengi yenye hekima na busara. Mmoja katika maulama akasema, as-saidu man tawaqqafat anfasuhu wa lam tatawaqqaf hasanatuhu, mtu mwenye furaha ni yule ambao kwamba pumzi zake zimekatika, lakini mema yake bado yaendelea kuandikiwa kitabuni, na mema yake bado yako na uhai. Huyu ndo mwenye saada kikweli kweli, na huyu mwenye furaha kikweli kweli. Na Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema, alamatu saada an takuna hasanatu al-abdi khalfa dhahrihi wa sayiatuhu nasba aynayhi, wa alamatu ash-shaqawa an yaj'ala hasanatahu nasba aynayhi wa sayiatuhu khalfa dhahrihi. Alama ya kuonesha mtu yuko na furaha ni pale atakapoeka mazuri yake kishogoni mwake na eke maovu yake mbele ya macho yake. Hii ndio alama ya kuonesha mtu huyu yuko na furaha. Lakini alama ya kuonesha mtu yuko na mashaka, yuko na tabu, yuko na dhiki, ni pale tutakapoeka mazuri yetu mbele ya macho yetu na tuweke maovu yetu kishogoni mwetu. Hapo ndipo itabainika mashaka tuliyokuwa nayo. Ndugu Waislamu, maulama wanaelezea ni zipi sababu za kupata saada. Sababu ya kwanza wanasema as-saada takun bikamali ridha bima qad qadahu Allahu lak. Saada na furaha inapatikana pale mtu atakamilisha kuridhika kwake kwa yale yote ambayo kwamba Mola wake amemkadiria, kwa yale yote ambayo kwamba Mola wake amemkidhia. Leo tunaishi kwa hali tofauti, tunaishi kwa marhala tofauti, sio kwa kuwa Allah ameshindwa kutuweka kwa hali moja, sio kwa kuwa Allah ameshindwa kutuweka kwa martaba moja, lakini Allah tabaraka wa taala amempatia yule akakunyima wewe. Ni mtihani kwake, atakuwa na shukrani na wewe je utakuwa na subra? Na kuna mengi ambayo kwamba wewe amekupa amemnyima yule. Hakuna yule ambaye kwamba amepewa kila kitu. Bila shaka tukihesabu nafsi zetu, yule tunayemwona mwenye mali kuna kitu sisi tunacho yeye hana, kama vile kuna vitu yeye anavyo sisi hatuna. Kwa hiyo inatakiwa sisi tushukuru, inatakiwa sisi turidhie kwa yale yote ambayo kwamba Allah, na tujue ya kuwa mtoto yoyote ambao kwamba yuwajua na yuko na yakini, yuko na baba na mzazi, anajua mambo yangu biidhnillah haitafeli, kwa sababu babangu yanaendea mbio, mamangu yanaendea mbio. Ikiwa kwa kiumbe ukiwa na yeye karibu, unajua ataenda mbio ufanikiwe. Je, kwa yule aliyeumba viumbe, kwa nini tuwe na shaka na yale yanayotusibu, wakati yale yote yanayotusibu yeye ndo ameyakadiria na yeye ndo ametupangilia? Wallahi, pale tutakapojua siri ya Allah kwa yale yote anayotusibu sisi, tutashukuru na tutafurahia kwa mengi anayotusibu sisi. Ni sisi tuseme wa ufawidhu amri ila Allah. Angalieni Yaqub alayhi salatu wassalam, ndugu zake Yusuf walipokuja kwa Yaqub na wakamwambia Yaqub, tupatie ndugu yetu twende naye tucheze, tufurahike, tule. Akasema inni akhafu an yakulahu dhib, mimi nahofia mtoto wangu asiliwe na mbwa mwitu.
Akasahau ya kuwa kila kitu kinapangwa na Allah, akasahau lolote lilopangwa na Allah aliyepukiki. Fala yanfa'u alhadhar ma'a alqadar, hainufaishi hadhari kwa kitu alichokadiria Allah. Aliposema naogopa aliwe na umbwa mwitu, jawabu likaja, wajau ala kamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu ya ndugu yao kwa udamu ya urongo, na wakamwambia baba yao, tulikuwa sisi twacheza tukamsahau Yusuf, kisha Yusuf akaliwa na umbwa mwitu. Wama anta bimuminin lana walau kunna sadiqin, na wewe hautakuwa mwenye kutuamini sisi hata kama sisi ni wa kweli. Wakamsingizia umbwa mwitu kwa uzushi walioweka, wakaleta damu ambayo kwamba ya uongo. Lakini pale tu Yakubu aliposema inni ashku bathi wa huzni ila Allah, pale Yakubu aliposema wa ufawidhu amri ila Allah, moja kwa moja aliletewa mtoto wake na akapata bishara kubwa kutoka kwa Mola wake, macho yake yakarudi na akapata kuonana na mtoto wake. Ni kitu gani kilimpatia Yakubu huzuni mpaka macho yake akapoteza? Ni pale alipoletewa kanzo, wajao ala kamisihi bidamin kadhib, ile kanzo ilimpatia huzuni kwa kumpoteza mtoto wake hadi macho akapotea. Lakini kumbe Allah ni muweza wa kila kitu. Sababu iliyokufanya uhuzunike ndiyo sababu pekee anaweza ileta ikakufanya baadaye ufurahike. Na Nabii Allah Yaqub baadaye Yusuf akatumana kanzu aletewe, ikawa ni sababu ya furaha. Idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yati basira, chukueni kanzo yangu hii ipelekeni kwa babangu, mumtupie kwa uso wake, atapata macho yake. Kwa nini uhuzunike? Kwa nini usiridhike katika mitihani na ukusibu? Wenye hekima wasema mtihani wowote ukikusibu na ukose kuridhika ubabaike, basi hiyo ni alama kuonesha mtihani ule ni adhabu kwako. Mtihani wowote ukikusibu na ukasubiri ukavumilia, basi hiyo ni alama mtihani ule wewe ni kafara kwako, itakuvutia madhambi yako. Na mtihani wowote ukukisibu na wewe ukaridhika na ukafurahika, basi hiyo ni alama ya kuonesha mtihani huo unakupatia daraja siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala na mbele ya viumbe wote. Ndugu Waislamu, ni lazima sisi turidhike na yale yote ambayo kwamba Allah ametupangia, kwa sababu hakuna namna ya Allah kutupenda sisi mpaka pale atakapotutahini sisi. Inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sakht wa ala qadri al-iman yakunu al-bala. Allah akikupenda atakutahini. Ahasiba nnas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhania wataachwa waseme tumeamini na wasipate mitihani, wasipate misukosuko? La. Na kwa sababu manabii ndio viumbe wa kwanza wanaopendwa na Allah zaidi, ndio wao walikuwa na mitihani zaidi kuwashinda wowote yule, na yoyote atataka kuwaiga wao, bila shaka lazima ajiandae na mitihani itakao msibu. Lazima sisi turidhike kwa mitihani ambayo kwamba inatupata, kwa sababu Allah anatupenda zaidi. Na wallahi tukiangalia ndani ya mitihani tutaona Allah anatupenda. Kuna kisa kimoja, tajiri mmoja ilikuwa jirani yake atakujua huyu anahifadhi hela zake wapi. Siku moja jirani akaja kumlilia tajiri yule na kumwambia, bwana, mimi niko na deni, ikifika muda fulani sijalilipa hilo deni, basi mimi nitaingizwa gerezani. Tajiri akamuuliza hela kiasi gani wadaiwa? Akamueleza kiasi cha pesa anachodaiwa. Basi yule tajiri akaenda kuchukua zile hela, zile fedha, na yule jirani yomtizama wapi ndo anatoa zile pesa. Akamuhesabia kiasi anachotaka, akamwambia chukua kalipe deni yako. Lakini lengo lilikuwa si kulipa deni, ni kuangalia wapi huyu anaweka hela zake. Baadaye siku miongoni mwa siku sasa ashapanga ramani, ashapanga namna atakavyomuibia yule. Akasema mimi nitafanya bidii niingie taratibu sebuleni, Kuna mtoto wake mdogo nimchukue nimtoe nje, na bila shaka mama akisikia mtoto yuko nje yualia, atatoka amfuate mtoto wake. Akitoka itakuwa nimebakia mimi na baba, nammaliza baba, niibe mali nitoke niende zangu, hakuna atakayejua. Amesahau ya kuwa sisi twapanga, lakini mwisho alichotupangia Mungu ndiyo kitakachokuwa. Mwisho aliyotupangia Mungu ndiyo kitakachokuwa. Basi akamtoa mtoto kama alivyopanga. Mara radi yapiga, rasha rasha zinaanza kutoka mbinguni za mvua. Mama yosikia mtoto yualia, akadhania labda mtoto yuko na babake chumbani. Ameenda chumbani, akimwangalia baba, mtoto hayuko, yeye yafanya shughuli zake. Yamuuliza mtoto yuko wapi? Ambia si umemweka sebuleni? Mimi sijamchukua, labda basi katolewa nje, maanake sebuleni hayuko. Mama akaamua atoke akamfuate mtoto. Baba akasema la, tunatoka pamoja tukamfuate mtoto. Hapo mwizi ambao kwamba ni jirani akasema kazi imekuwa nyepesi, ilikuwa atoke mmoja nimalizane na huyo aliyebaki, lakini wametoka wote wawili. Kwa hiyo kilichobakia ni mimi nichukue hela niende zangu, hamna tabu. Basi wameenda kumtafuta mtoto, mvua yanyesha sasa, imeanza kwa nguvu. Wamempata mtoto kwa furaha, wanajiuliza maswali, imekuwaje mtoto katoka mwenyewe ndani ya sebule chumbani, sebuleni ndani ya nyumba ametoka mwenyewe, imekuwaje? Sasa ile wakirudi taratibu, radi imepiga ile nyumba, imeporomoka yote chini, imeanguka nyumba yote chini. Wanapofika katika ile nyumba, wanasikia mtu asema nisaidieni, nisaidieni, na mkononi amekamata kitita cha hela. Sasa yule mke alipomuona akasema huyu ndo kapanga njama zote ili apate kutuibia tamu yako vizuri kabisa. Yule baba ambaye kwamba ni bwanake mke amekuja yomsaidia yule kumtoa yale matofali, amsaidie. Mke ambaye la, usimsaidie huyu akututakia kheri. Akamwambia mke wangu, sijui nihuzunike kwa nyumba yetu kuporomoka ama nifurahike kwa kuwa imeporomoka aliyakuwa tuko ndani sote. Waonaje ingekuwa si huyu Allah kumjalia sababu sisi tutoke ndani ya nyumba hii, si nyumba hii ingetuporomokea sisi tukawa walemavu iwapo tungekuwa hai na mtoto wetu tungempoteza. Kwa hiyo huyu ametufanyia ihsani kubwa, na Mola wetu hajatupa mtihani, ametupa neema. Wallahi Allah hakupatii mtihani isipokuwa ndani yake kuna neema kubwa zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo jambo la kwanza linalotakiwa ni wewe ukipata mtihani uridhike. Nabii Allah Zakaria ameketi muda mrefu hajapata mtoto. Leo utapata mtu yamlaumu mke wake, wewe uzai, kwani kule kuzaa ni tomato ama ni nyanya mtu aenda nunua sokoni? Wewe hivi wewe vile, kila kitu ni Allah anaupanga. Lillahi mulku samawati wal ard yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Yote naenda kwa mipango ya Allah. Zakaria ameishi muda mrefu ndani ya ndoa hajapata mtoto. Nabii Allah Ibrahim ameishi muda mrefu ndani ya ndoa hajapata mtoto. Ikiwa mke amezeeka, mnatarajia mume amezeeka kiasi gani? Kwa sababu siku zote mke anakuwa ni mdogo wa mume. Ilipokuja bishara atapata mtoto, alisema aalidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, nitazaa vipi na mimi ni kinyanya kizere? Yule aliyeweza kumpatia huyu mwanamke ambao kwamba ni mzee mtoto, ashindi kumpatia mke wako ambao kwamba bado ni mbichi mtoto. Kinachotakiwa tusikate tamaa na tuwe na dhana njema na Allah tabaraka wa taala. Zakaria alayhi salatu wassalam amezeeka, lakini bado hajakata tamaa. Alijua chochote anachotaka Allah anaweza. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Fattakhadha makanan khali wa qala bisautin khafi yunaji rabbahu alali rabbi habli min ladunka wali. Akapwekeka peke yake na akamnongoneza Mola wake kwa sauti ya chini na kumwambia, Mola wangu, nipatie mtoto mwema ambao kwamba atakuwa ni kipenzi chako na utampatia radhi zako. Allah tabaraka wa taala akaweza kumruzukia kupata mtoto. Kinachotakiwa sisi Turidhike na yale yote ambayo kwamba Allah ametuhukumia, kwani anaotuchagulia Allah ni bora zaidi. Ndo maana Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na njaa na ni mtoto mdogo, kila ziwa analopatiwa analikataa pamoja na kuwa yuko na njaa. Ikiwa hii ni kadhia, wewe mzazi unaona, unaweza kusema Allah, mbona amhurumii mtoto mdogo, makosa yake ni gani? Lakini subhanallah, ilikuwa ni kheri kwake. Lau angekubali ziwa la mama mwingine yoyote, hangepata sababu ya yeye kurudi kwa mamake. Waharramna alayhi almaradhi'a min qabl faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haq walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah anaelezea tumemharamishia ziwa la mama yoyote yule. Mwisho ikawa ni sababu ya Nabii Allah Musa kuweza kurudi kwa mamake na kunyonyeshwa na mamake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, jambo la kwanza ili tupate furaha katika dunia hii, turidhike na kile ambacho kwamba Allah tabaraka wa taala ameshakikidhi na ameshakikadiria tuweze kukipata. Jambo la pili, ili upate saada, uwe bikamali alqanaa bima a'taka Allah, uwe na kukinai kwa kile ambacho kwamba Allah amekupatia, kabla hujainusha mikono yako kumwomba Allah neema ambazo kwamba hajakupa. Inusha mikono yako kumshukuru Allah kwa neema nyingi alizokupatia hali ya kuwa hujamuomba akupe. Hivi ni neema ngapi tulizokuwa nazo ambazo kwamba Allah hatujamuomba atupe, lakini katupatia? Ikiwa ametupatia neema nyingi bila kutuomba, kweli atatunyima neema zingine baada ya sisi kumuomba? La, tuwe na kinaa, tuwe ni wenye kukinai na kushukuru kwa neema ambayo kwamba Allah ametupa. Tusitake kupatiwa ambazo kwamba Allah hajatupa. Ametupa alichotupatia kwa hikma yake na uadilifu wake, na ametunyima alichotunyima kwa hikma yake na uadilifu wake. Angalieni watu wa Karun. Karun wakati wake, fakharaja ala qaumihi fi zinati, ametoka mbele ya watu na mapambo yake kujifakhirisha, kujivimbisha. Watu wakasema ya laita lana mithla ma utiya Karun, laiti yetu sisi tungepewa alivyopewa Karun. Lakini hawakujua Allah akitaka kuwaonesha kwamba nyinyi mlichokuwa nacho ni bora kushinda alichopewa Karun. Watu wema wanawaambia hawa watu, thawabu Allah khairun liman amana wa amila saliha, thawabu za Allah ni bora kwa aliyeamini na akatenda mema kuliko mali ya Karun. Karun alipodidimishwa walimshukuru Allah na wakasema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, lau hiyo neema ya Karun tungepewa na sisi pia tungedidimishwa. Kwa hiyo shukuru Allah, ikiwa amekunyima kitu basi fahamu ni kheri wewe kukikosa, na Allah ikiwa amekupatia kitu basi fahamu ni mtihani kwako, wasubiri ama utashukuru ama utakufuru. Angalieni, natoa kisa hichi. Suleiman alayhi salatu wassalam ni mfalme ambao kwamba dunia nzima hajawahi mfalme kama yeye. Siku moja ametoka, amepita mahali hapo ameketi mkulima. Mkulima yule yasema, nina maneno muhimu nataka nimwambie Suleiman, lakini iwapo atakuja kwangu nitamwambia. Mara baada ya muda Suleiman alayhi salatu wassalam amekuja kwa yule mkulima, akamwambia, nimekuja uniambie yale uliyoyataka. Mkulima anamuuliza, ulijuaje? Asema, Mola wangu ameniambia una maneno wataka kuniambia, ndio nimekuja kukusikiliza.
Yule mkulima akamwambia Suleiman, sikiliza, nakwambia ile raha uliokuwa nayo jana leo ishamalizika, na mimi ile tabu niliyoipata jana leo ishamalizika. Kwa hiyo mimi na wewe leo tuko sawa sawa. Tabu niliyoipata jana leo imekwisha, na raha uliyoipata jana leo imefanyaje? Imeshakwisha. Alafu Suleiman, jua mimi kesho nitakuwa maiti, nitafariki, na wewe pia kesho utakuwa maiti, utafariki. Kwa hiyo kilichopita tuko sawa na kinachokuja pia tuko sawa, lakini kinachonifurahisha zaidi mimi kukushinda wewe ni kuwa mbele ya Allah tukihesabiwa, mimi nitahesabiwa mimi na nafsi yangu peke yake, lakini wewe utahesabiwa wewe na vitu vyote vilioko chini ya uongozi wako. Hichi ndio kinanifurahisha zaidi. Leo tungekuwa na fikra hii kweli, tungewahusudu wale waliopewa, tungeshukuru kile tulichopewa na tukajua wale walipewa na Allah, na sisi hatushindi kumwomba Allah atupe kama alivyowapatia wale. Yule aliyowapatia wale hajatunyima sisi kwa kuwa ametusahau. Yule aliyowapatia wale hajatunyima sisi kwa kuwa akitupa na sisi ufalme wake utapungua. La, kinachotakiwa ni sisi tumuombe Allah kile ambacho kwamba ni kheri kwetu. Usidhanie wewe kile unachokipenda ndo bora kwako na kile unachokichukia ndo dhara kwako. La, kuna mengi tuyapenda na yako na madhara kwetu, na kuna mengi tuyachukia na ni kheri kwetu. Asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Mwisho kabisa, jambo la tatu ambalo kwamba ukiwa nalo utalipata saada, alafu amman asaa ilaik. Amman asaa ilaik ni kumsamehe yule aliyokukosea. Ikiwa umsamehe aliyokukosea, kila ukimwona itakuwa wapata dhiki ndani ya moyo, lakini pale utakaposafisha moyo wako msamehe aliyokukosea, bila shaka utaishi na furaha. Na ndugu zangu, nawaambieni kusamehe ni jambo zuri, na Allah ametuhimiza tusamehe, lakini kusahau ulichotendewa, kuna mengine huwezi yasahau, lazima utayakumbuka. Msumari unaweza ng'olewa katika mbao, lakini athari ya msumari itapatikana juu ya mbao. Kwa hiyo wewe waweza samehe, lakini sio sharti ukisamehe lazima usahau. Waweza samehe na usisahau. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Wahshi, nimekusamehe, lakini ukiweza kuketi mbele ya macho yangu hali ya kuwa umejifunika uso nisikuone ni bora. Kama utaketi mbali yangu ni bora nisikuone, na kama utakuwa karibu yangu jifunike nisikuone. Hii ni ishara kwamba kusamehe mengine twaweza tukasamehe tukasahau, na mengine hatuwezi sahau. Namaliza na kisa hichi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikieni hichi kisa ili tujue ni namna gani Mtume ametumilizwa rahmatan lil alamin. Ameenda Taif kwa lengo la kuwalingania watu wa Taif wapate hidayah, wapate rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, lakini wale wakakataa kumsikiliza, na yeye akawaelewa tu. Aliwaomba stirini siri yangu mimi kuja kwenu wale. Lakini baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatakia kheri, wakaamrisha watu wampige mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kapigwa mawe kutokea kichwa hadi miguu imeroana kwa damu, kutokea kichwa hadi miguu imeroana kwa wingi wa damu. Mtume wa Allah ambao kwamba ni kiumbe bora kushinda viumbe wote. Wamekuja malaika wanamwambia, tuamrishe tuigeuze hii ardhi juu chini, tuamrishe tuwasagesage na majabali hawa. Lakini Mtume asema la, siwaamrishi mfanye hivyo wala silikubali hilo, kwani huenda wakaja vizazi katika hao wakaniamini. Kikubwa zaidi, Mtume akainusha mikono yake na akasema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola wangu wasamehe watu wangu, hakika wao hawajui. Subhanallah, katika aya hii dua ya Mtume Ibnul Qayyim akatoa mambo manne. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewaombea hawa maghfira kwa Allah tabaraka wa taala aliposema Allahumma ighfir liqaumi.
Jambo la pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasamehe hali ya kuwa wao hawajamuomba msamaha. Wallahi, kusamehe jambo zuri, lakini kumsamehe ambao kwamba hajawahi kukuomba msamaha ni jambo zuri zaidi. Na kusamehe jambo zuri, lakini kumsamehe ambao kwamba bado hajajua kosa lake si jambo zuri. Samehe yule ambaye kwamba hajajua kosa lake. Hata Nabii Allah Yusuf aliwaambia ndugu zao, laqad alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhi. Kwanza alitaka wajue kosa lao, na baada walipojua akamwomba Allah na akawasamehe ndugu yake, akasema min ba'di an nazagha shaytanu baini wa baina ikhwati. Mtume aliwasamehe baada yeye kuombea msamaha kwa Allah. Jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akasema wasamehe watu wangu. Hivi kwa mizani yetu ingekuwa ni watu wake wangempiga mawe? Ingekuwa ni watu wake wangemwaga damu yake? La, pamoja na kuwa wamemtendea maovu, lakini yeye hajawakana. Leo mtoto wako akutusi, akupiga kofi, utatangaza mtaa mzima, yule mtoto wangu, yule ana radhi zangu, yule nimemlaani. Lakini Mtume ambaye kwamba sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa rahmatan lil alamin, asema wasamehe watu wangu. Watu gani? Waliomuhami? Watu waliompiga mawe wakamwaga damu zake. Mwisho kabisa Mtume akawapatia udhuru, akasema fa innahum la ya'lamun, hakika wao hawajui. Siku zote ukitaka kuwa mwepesi wa kusamehe, basi mpatie udhuru yule aliyokukosea. Ndo Mtume akawapatia udhuru, akasema hawajui. Kwa hiyo jambo hili la tatu, tuwasamehe waliotukosea, bila shaka tutapata furaha na saada. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.